Kungekuwa kuna uwezekano zinahitajika pesa, Feisal Salum mnaweza mkamchomoa Azam Football Club. Mimi niko Kisugu, niko tayari kwenda kuchukua shamba la ulisi kuuza kuchangia Feisal Salum aje Simba.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Karibu sana mwana michezo, ni wakati mwingine na ni wasaa mwingine wa kuyamulika mengi ya kimichezo ambayo yanaendelea kuleta nafasi kwa hivi sasa. Nipo na ndugu yangu hapa Blaza, Faza, majina yote naweza nikamuita Mikoi Kisugu. Mambo ni mengi kweli kweli. Taarifa mara baada ya Allan Okello kupewa mchezaji bora wa mwezi Mei, wengi wametoa maoni yao kwamba hakustahili, alistahili Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama. Nikasema nitie timu kwake, lakini alisikika Mikoi Kisugu akisema Feisal Salum anatamani kuja kucheza Unyamani, na taarifa zinasema ya kwamba Simba wanabisha hodi mdogo mdogo. Lakini vipi kuhusiana na Shomari Kapombe, Show me the way kutimkia Singida Black Stars? Tetesi zinasema. Mikoi, heshima yako bwana.
Asante, mambo vipi?
Mambo yanasonga.
Kabla ya kusonga kuna vitu lazima tuulizane Singano, ili na watazamaji nayo wajue, kwa sababu kuna neno hapa umelizungumza lazima uliweke sawa sawa, ili kuna namna ambavyo watu wa Sanga TV wanaelewa.
Kwamba
Umesema niko na ndugu yangu. Sasa waeleze ndugu yako mimi kinamna gani? Ndugu yako kwa sababu ya uzao wa damu na Hawa, ndugu yako kwa sababu ya kiimani, au ndugu yako kwa sababu ya itikadi za timu? Yaani ndugu yako kinamna gani?
binadamu wote ni ndugu Mikoi.
Sijakataa hilo, na ndio maana nimekuzungumzia mafungu matatu. Unazungumzia udugu wa damu na Hawa.
Ukaribu wa mimi na wewe. Na
Mimi na wewe sio watu wa karibu. Mimi na wewe ni watu wanawatani.
Mimi nimeufanya ule ukaribu, nimeufanya kama ndugu.
Niambie Singano.
Mambo yanasonga bila shaka yote.
Mama anakwenda vizuri, namshukuru Mungu. Alhamdulillah rabbil alamin, Ijumaa imekuwa njema sana. Hivi sasa nazungumza nawe, nafikiri kwamba tumebakiwa na muda mchache wa kwenda kusimamisha swala katika siku ya Ijumaa. Nafikiri inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu atatupa nafasi na tutakwenda kutimiliza hiyo moja ya nguzo ya kiimani ya Kiislamu kwenda kupata swala ya Ijumaa.
Mikoi, Allan Okello mchezaji bora wa mwezi Mei amempita Clatous Chota Chama na Feisal Salum. Steve Barker mwamba kweli kweli ametangazwa kuwa kocha wa mwezi, lakini mjadala umebaki kwa Allan Okello na Clatous Chota Chama. Wengi wamesema kwamba mwamba wa Lusaka alistahili kuwa mchezaji bora wa mwezi Mei kuliko Allan Okello. Wewe unasemaje? Unaungana na hawa kwamba Allan Okello hakustahili, lakini kwa mujibu wa ligi kuu na bodi ya ligi ni kwamba Allan Okello alikuwa bora zaidi mwezi Mei kuliko Chama.
Ya kwanza niwapongeze sana watu ambao walioleta huu mjadala. Mimi naamini kila mmoja ana sababu yake ya msingi kuweka huu mjadala. Lakini mijadala yote itaendelea. Mwisho wa siku wenye mamlaka wameshakwenda kuamua. Mimi sitaki kuingia kwenye mjadala mpana kwa sababu mbele kila nikiangalia naona kama kuna bracket ambayo imefunga inasababisha nisiingie katika mjadala huu mkubwa ambao uko mbele hivi sasa wa Tanzania unaujadili. Na kwa nini sitaki kuingia huko? Kwanza kwa sababu kamati iliyopewa mamlaka ya kwenda kuteua mchezaji bora haijaweka wazi vigezo gani wanavitumia kumpata mchezaji bora. Wakaamua kujifungia ndani, wakaweka bracket, wao wakaona hizi ndio sababu zao, wakaamua kwenda kufanya maamuzi vile ambavyo wanafanyaje, wanavyoamua. Kwa hiyo inawezekana tukaweka mijadala lakini isiwe na tija, kwa sababu tunachokijadili bado kimekuwa confidential katika wale ambao waliopewa nini, waliopewa dhamana Singano. Lakini ukienda kwenye takwimu halisi mwezi huu uliopita ambao wenye mamlaka wamekwenda kumteua Okello, unajiuliza ameteuliwa kuwa mchezaji bora au ameteuliwa mfungaji bora kwa mwezi?
Hapo kuna utofauti.
Kwa sababu standard ya Okello ukiniambia kwamba amekuwa mfungaji bora tutakubaliana kwa sababu amekwenda kufunga goli ngapi? 9. Lakini Okello wakati anafunga goli 9, Clatous Chota Chama anakwenda kufunga goli 5. Clatous Chota Chama anakwenda kuassist 4. Assist 4 jumlisha goli 5, maana yake unapata ngapi? Goli 9.
Mchezaji bora wa mchezo mara tano mfululizo.
Mchezaji bora wa mchezo mara 5, man of the match.
Historia.
Sasa hapa ndiko ambako kunahitaji kuja mjadala. Na mjadala huu hauwezi kuisha. Wanaotengeneza ni kamati walioteuliwa kuteua hizo nini tuzo. Wangeweka wazi vigezo vingekuwa sio mjadala. Kwa hiyo mimi kwangu ukiniuliza Allan Okello, ukiniambia mfungaji bora kwa mwezi nitakubali, lakini sio mchezaji bora. Kinachofanyika, lile somo ambalo waandishi wa habari mnalisoma mkiwa chuoni huko, kuna kitu kinaitwa kubalance story.
Kumbe
Sasa hii kubalance story inakwenda kila sekta. Mimi mwenyewe wakati nikiwa mbebaji, nikiwa konda wa nani wa Kentais, wakati nakwenda wapi? Nakwenda kijijini. Tukipakia mizigo kule Rufiji au tukipakia mizigo kule Mkenda au tukipakia mizigo kule Mkugilo, njia nne Mikere. Ananambia panga vizuri kubalance ili kuona namna ambavyo steering iko sawa sawa.
Mambo yanakaa sawa.
Mambo yanakaa.
So huku ujaze alafu huku uweke kidogo. Ndio balance.
Kwa hiyo jambo la kubalance liko sehemu yoyote.
Kwa hiyo ina maana kamati ya
Na ndio maana almarehemu babu yangu Suleiman Mikoi ilikuwa tukila naye, kwa sababu yeye anajua mkubwa tonge yake imechangamka, atachelewa kuja kula. Anzeni na kuja.
Akija
Akiwa na lengo la kubalance kwamba mimi nikianza nao hawa nitakuwa si balance.
utakuwa na wazurumu.
Kwa hiyo vitu viwili lazima afanye. Aidha mkianza naye yeye ataanza kunawa kabla chakula kijafanyaje? Hakijaisha. Kwa hiyo kilichofanyika, mimi hisia zangu zinanipeleka kwenye kubalance kwa sababu tumemteua kocha bora Steven Barker. Tukiteua na mchezaji bora Clatous Chota Chama. Watoto wa kambo watapiga kelele.
Unamaanisha kwamba Mwamba Lusaka alistahili, si naomba uiweke kwamba
Yes. Yes. Man of the match mechi 5. Sio mimi, wao wenyewe mwezi huo. Maana yake unapokwenda kumpa man of the match mechi 5, maana yake amefanya vizuri zaidi tena mfululizo. Lakini hatupaswi kuingia sana kwenye mjadala kwa sababu hawa waliopewa mamlaka wameweka bracket, wamefunga singano.
Sawa.
Mimi nafikiri tuwatume waandishi wa habari mtusaidie.
Kwenye hili.
Vigezo vinavyotumika kumteua mchezaji huyo kwa nini? Kwa bora. Kwa nini viwe siri?
Naacha watu dilema.
Haya manunguniko asingetokea. Twende kwenye takwimu za Feisal Salum Feitoto mwezi uliopita. Tuheshimu mamlaka na madaraka zilizokuwa madarakani, kwa maana wao ndio wamepewa maamuzi ya kwenda kwa mimi.
Lakini hii inaonekana imekuumiza sana.
Haiwezi kuniumiza. Haiwezi kuniumiza.
Allan Okello.
Kama mtu aniemua pesa zake kuzitumia kwa namna ambavyo alivyoamua kuzitumia, why mimi naumia? Kwa sababu mimi sitoi tuzo.
Kuona mchezaji wako amekosa na alistahili ni kama lazima uwe.
Anaweza akakosa kwa namna moja, lakini mentality ya watu wakajua yule ndio mwenye haki.
Nimeona andiko moja la Wilson Oruma anasema kwamba hata ukimchukua huyo Allan Okello mwenyewe ukimwambia achague mchezaji bora wa mwezi Mei atamtaja Clatous Chota Chama.
Yes, ni kweli.
Yaani huyo hata Okello mwenyewe.
Ni kweli. Hiyo ni kweli, haijiviki.
Kwamba
Na ndio maana nikasema nimeweka wazi. Man of the match mechi 5 mfululizo. Goli 5, assist 4. Clatous Chota Chama. Alafu je, magoli hayo ameyapata katika nyakati gani? Unajua hizi mechi kuna wataalamu wa maneno wanatumia, kuna game inaitwa game tough.
mechi ngumu.
Wanajua kwamba leo tunakwenda kuangalia mechi ngumu. Hizo goli 9 zimepatikana katika upande gani?
Mechi tatu goli 9 hizo.
Unaweza kunitajia hizo timu alizozifunga?
Aliwafunga Dodoma Jiji, akawafunga Singida kama niko sawa, KMC ndio mechi ambazo Allan Okello ali.
Kuna game tough hapo. Mtoto wa mjomba na shangazi, binamu amezaliwa tumbo moja, huyu tayari mtoto wa kufikia hana baba na mama akashajifia. Kuna game tough hapo?
Kwako utaendelea kuamini kwamba Chama ni bora?
Yes. Yes.
Kwamba?
Clatous Chota Chama ni mchezaji bora, mimi naamini. Na nasema ndio alistahili.
Chama?
Ndio alistahili kuwa mchezaji bora kwa mwezi uliopita. Lakini sio wakosoe walioteua kwa sababu wao ndio wana vigezo walivyovitumia.
Mbona Yanga yenyewe shamla shamla kama Hii inachangiwa na ubora wa Yanga, mchezaji kuwa wao wanajivunia.
Sifa ya baba ni kujivunia mwanawe akimletea mchele aliyakuwa hata kama ameiba huko. Hiyo ndio sifa ya mzazi. Yeye kashaona mchele pale kilo moja, mwanawe amekaa, atauliza umepata wapi? Atafurahia tu, ataweka jikoni, ataunga na nazi, maisha yatakwenda.
Kisugu, ulisikika na nilikusikia ukimzungumzia kidogo Feisal Salum Fei Toto ambaye anakipiga Azam FC. Ukasema bana ni miongoni mwa wachezaji bora ambao tunao kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Ahmed Ally amepanga kikosi chake akimweka Feisal ndani kama ulivyozungumza wewe. Ni wazi mna
Sio Ahmed. Leo hii umchukue kocha wa Real Madrid aje kwenye ligi ya Tanzania apange kikosi cha kwake, lazima Feisal Salum atamjumuisha kwenye hicho kikosi.
Leo hii Mikoi.
Lazima atamjumuisha Feisal Salum kwenye nini? Kikosi. Na kama unaamua unaambiwa utangaze kikosi bora, hukwenda kumzungumzia wala kumtaja Feisal Salum, maana yake utakuwa umetafuta dhambi za bure kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Moja katika wachezaji wa bora kabisa na icon wakubwa kwenye ligi ya NBC, lazima mtaje Feisal Salum. Kama kungekuwa kuna uwezekano zinahitajika pesa Feisal Salum mnaweza mkamchomoa Azam Football Club. Mimi niko Kisugu, niko tayari kwenda kuchukua shamba la ulisi kuuza kuchangia Feisal Salum aje Simba.
Mikoi, naomba urudie sentence yako, huenda nikaisave vizuri kwamba
Nirudie kwa sababu kwenda kuuza viwanja vyangu, si ndio?
nataka nirudie sentence kama ikitokea.
Niko tayari kwenye mchango hata kwenda kuuza vibanda vya ulisi ili kuhakikisha Feisal Salum anakuja wapi? Anakuja Simba. Hayupo mtu wa football yoyote hatamani kuwa na Feisal Salum. Faisal mimi rafiki yangu sana.
Baraka.
Na akiona hii video lazima atanitumia message, anambia anko, punguza maneno.
Bana vipi tu?
Lakini natamani kumuona Faisal anakuja kuitumikia Simba. Na niseme ukweli, nisiwe mnafiki. Mimi nilimuomba Faisal nikamwambia hata kana kwamba hujaja Simba sasa hivi, ukipanga muda wako wa kustaafu uko tayari uje kuchezea Simba hata mwezi mmoja.
Angalau mrizike.
Yes.
Wana Simba.
Yes.
Mnamtamani.
Vibaya mno. Hakuna timu ligi ya NBC, hakuna timu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakuna timu Afrika Mashariki na Kati, hakuna timu kwenye bara la Afrika ambayo haihitaji na wala haitaki huduma nani? Faisal Salum.
Wapo ambao wanasema kwamba huenda akifika Simba asiwe na maajabu hayo ambayo tumeyaona.
Siwezi kusimama katika watu watabiri. Kwa hiyo watabiri tuachie na utabiri wao waendelee kutabiri.
Wapo ambao
Lakini mimi nazungumzia ubora na uwezo wake wa Feisal Salum, na ninasema bila sababu ya kuogopa kwamba mimi namtamani kumuona namna ambavyo Faisal siku moja anavaa jezi ya nini?
na nimesikia tajiri kwamba baada ya Iliza kutua Tanzania, focus kubwa ameiwekea kwa Feisal Salum.
Kikubwa dua na sala kumwombea azima yake hii ambayo aliweka katika nafsi yake aende kutimia.
Jayrutty.
Lakini kimsingi mimi ninavyojua kumngoa Feisal Salum Feitoto Azam Football Club, sawa sawa mtu anakupa nyundo anakuambia nenda kaangusha gorofa alafu 1000.
Kwamba haiwezekani.
Ngumu sana kumtoa Faisal. Ngumu mno.
Sinasema kwamba wewe waamini kama Jayrutty akiweka mzigo.
Bro, niamini mimi. Nasema hivi, kumngoa Feisal Salum Feitoto Azam Football Club ni sawa sawa gorofa la futi 100. Gorofa. Mtu anakuambia chukua nyundo kafanyaje?
Amuamini kwa viongozi waliopo Simba hawawezi kufanya hivyo.
Mimi naamini kwamba Faisal ni icon ya Azam Football Club. Mimi naamini uwezo wa viongozi wa Azam Football Club katika mapato ya kuona namna ambavyo wana uwezo gani wa kuweza kuzuia mchezaji wao. Nikupe mfano juzi tu. Kuna nchi ilikuja ilimtamani nani? Ibenge kwenda kumchukua. Wale mabwana walikaa dakika 10 tu. Wakamuuliza Ibenge unataka nini? Akataja anavyotaka, akapewa Ibenge yule pale kocha Mazi anakula kuku.
Kwenye maisha sometime huwezi tu kaangalia pesa. Kuna mambo mengine ambayo pia unatakiwa kuyaangalia. Mikoi, kauli yangu inasema kwamba Feisal mwenyewe alisikika akisema kwamba upelelezi umefanyika kwamba ye mwenyewe kwa hivi sasa kwenye hili dirisha la usajili anahitaji timu ambayo atabeba vikombe na atacheza CAF Champions League. Ina maana Feisal mwenyewe ameangalia kwamba kwenye karia yake ya mpira pesa si kila kitu. Na wewe umezungumzia kuhusiana na pesa.
Mimi naamini mnamsemea Faisal. Mnamsemea Feisal Salum. Mimi namjua vizuri. Acheni kumsemea. Acheni kumgombanisha Faisal na management Yake. Mmoja katika wachezaji wazao wanatunzwa vizuri Tanzania, basi Feisal Salum Feitoto.
Amesikika akitaka vikombe vya ligi kuu pamoja na kucheza
Wapi umemsikia? Singano, acha kumsemea.
Kwa mujibu wa taarifa Feisal
Nasema hivi, acheni kumsemea. Feisal ni mchezaji wa Azam Football Club, anaendelea kutumikia mkataba wake. Mimi naamini Feisal bado ni mchezaji wa Azam Football Club.
Mikoi, kuna Jayrutty Simba, kuna Mohamed Dewji. Wakisema kwamba bana wanapiga simu Azam wanataka kiasi gani? Wewe unafikiri nguvu ambayo wataiweka viongozi wa Simba haiwezekani?
Umesema wakitaka kupiga simu, wakitaka kutamka, wakitamka watu watakwenda kumnunua. Lakini wewe unaamini kwamba management ya Azam inaweza kutamka Feisal Salum tunamuuza?
Biashara ni maongezi na makubaliano.
Wewe nisikilize, management ya Azam, wewe katika mtazamo wako inaweza ikatamka Feisal wanamuuza?
Hawezi kutamka. Lakini taarifa zinaeleza ya kwamba wanamshawishi kuongeza pia kwa sababu mkataba wake.
Taarifa usiziamini, ziko taarifa watu wanasema watajenga uwanja kesho, kesho zishakuwa 50 sasa hivi.
Jangwani kumechangamka, usikii taarifa?
Taarifa zilizopo sasa hivi labda za uchaguzi tu, watu wakachukua fomu.
Ndo hivyo lakini
Taarifa zilizopo labda watu wakachukua fomu waanze uchaguzi, lakini sio taarifa za kujenga uwanja.
Mambo yametarada hadi, lakini sio kwamba waone kimya, amesikia
Niwapongeze kwa mambo yametaradadi kuandaa uchaguzi, ni jambo jema.
Hata uwanja wakiinuka wameinuka kweli.
Upi?
Jangwani pale. Tarajia pale
Njoo nichape bakora mpaka naenda Mbagala. Singano, ngoja nikueleze jambo moja dogo. Kila jambo lina utaratibu wake. Nilipokuja kusema Dar es Salaam Young Africans hawawezi kutengeneza uwanja Jangwani, hamkutaka kunielewa. Lile eneo la uwanja wa Yanga pale, eneo la Jangwani la Yanga, lile eneo halijafika hata eka moja. Lina square meter kama 3000 na something. Hii eka moja ipatikane una square meter 10,000. Ukiangalia kwa mujibu wa taratibu za sheria ya FIFA, eneo ambalo unatakiwa kutengeneza kiwanja cha chini kabisa, maana yake unakwenda kuzungumzia watu 2000 mpaka 3000, liwe na heka 3.5 mpaka heka 4. Unawezaje kwenda kutengeneza kiwanja sehemu ambacho hata eka moja haijafika?
Pale Jangwani hakijafika eka moja. Mikoi.
Hivi ni vipimo nazungumzia.
Umeenda kupima Jangwani pale?
Nenda kawaulize wale waje.
Eka moja hamna pale?
Hamna.
Pale Jangwani?
Tena hiyo ninayozungumzia square mita 3890 na 84.4, ndani yake kuna jengo. Unaendaje kujenga uwanja?
Kwa hiyo bana, mimi sikubaliani na wewe bana. Jangwani pale.
Pale kitu ambacho wanaweza kufanikiwa labda wajenge kiwanja cha mazoezi tu viwili, ambao kila kiwanja kitakuwa na urefu wa 105, 75 au 80.
Bana Mikoi, mimi kwenye hili bana.
Hiyo shule na vitu vya kitaaluma hivi.
Mimi nimesoma mwenyewe pia masters.
Wale Azam nenda kawaulize wametumia heka 8. Ule uwanja wa Azam heka 8 zimetumika kutengeneza ule nini? Uwanja ule. Uwanja wa Taifa umetumika heka 9 na something 10 kasoro wa Benjamin Mkapa. Unawezaje kwenda kutengeneza uwanja sehemu ambapo hata eka moja huna kwa vipimo?
Kwa hiyo ina maana wao wenyewe kusema wanajenga uwanja hawana akili Mikoi.
Labda wa mazoezi huo.
Kwa hiyo Ally Kamwe anapaswa kutambua hili kwamba eneo lao halijafika.
Ali ni msemaji mmoja katika watu mimi nawapongeza Ali. Bila kusema maana yake kazi atakuwa hana. Ili maisha yake yaende kwenye Yanga lazima afanyeje? Aseme. Na ndio maana akiamua akaseme hili, lakini katika mtu wakati anazungumza moyo wake unamsuta, anajua kitu ambacho hakiwezekani. Basi Ally Kamwe alikuwa anajua hiki nilichozungumza katika uwanja wa Jangwani hakiwezekani. Na kama wanabisha waje, mi vipimo eneo la Jangwani ninalo. Waje na vipimo wathibitishe, waseme Kisugu muongo, eneo letu linafika heka moja, lina square mita 10,000. Waje.
Mikoi. Yanga wanatarajia pale mtaenda kuomba kucheza na nyie mechi.
Singano, jua kuna muda mwingine mnatakiwa kufanya homework. Shida waandishi leo mnataka habari nyepesi. Nendeni jiji. Dunia sasa hivi imebadilika.
Mkatafute ukubwa wa eneo lao kama linafika eka moja.
Sawa Mikoi, mi kitamatika pale uwanja.
Eneo la eka moja lina ukubwa wa kutoa viwanja 20 kwa 40, viwanja 16. Pale kuna viwanja 16 vya kuishi katika nyumba za squatter.
Mikoi. Sawa, lakini msije mkaangalia tu kwenda,
Leo Singano nimempiga goti na nasema sawa, umeumia eh?
msije mkaenda tu kuomba kubisha hodi kuhudumia uwanja.
Subirini taarifa ambayo mimi naitoa kabla wenyewe hawajafanyaje, hawajasema. Ndani ya wiki wanatangaza fomu za uchaguzi, mkachukua uchaguzi uendelee. Sio kujenga uwanja.
Mikoi. Mikoi, mambo ni mengi kweli kweli. Tumezungumza hapo kadri namna ambavyo taarifa zimekuwa zinachukua nafasi kweli kweli. Bana, Singida Black Stars kwa maelezo na kwa tetesi zinasema wamemwekea mezani ofa ya milioni 200 Shomari Kapombe, show me the way. Tetesi zinasema ya kwamba Singida wapo serious, wanahitaji matured player, mchezaji ambaye amekomaa kwenye michuano ya kimataifa. Singida wafika mezani kwa Simba kumhitaji Shomari Kapombe.
Yes, itakuwa ni jambo jema. Itakuwa na jambo zuri. Moja katika wachezaji ambao mimi binafsi na appreciate sana Shomari Salum Kapombe. Ameitumikia Simba kwa muda mrefu na ametumikia Simba kwa mafanikio makubwa. Hivi sasa nazungumza nanyi Sanga TV, nina ushahidi wa kutosha. Shomari Kapombe ni mchezaji halali wa Simba Sports. Kwa hiyo swala la tetesi huwasilipi sana nafasi, kwa sababu Shomari Kapombe ni fubeki wa kulia, Israeli Mwenda ni fubeki wa kulia. Aliyetoa tetesi za Shomari Kapombe ndio aliyotoa tetesi za Israeli Mwenda kwenda wapi?
Mikoi. Hizi taarifa kwamba aliye
Aliyetoa taarifa za Shomari Kapombe anakwenda Singida, ndiye aliyetoa taarifa za Israeli Mwenda anakwenda Singida.
Kaka ni nani wewe?
Hansi ndio.
Ni Asi kumbe. Kwa hiyo hapa tunasemaje kwenye hili?
Sasa wewe jitie akili, akili yako iongeze. Akili za kuambiwa ongeza zako. Lakini mimi binafsi najua na niwaambie wana Simba, tunapokwenda kwenye usajili kuna mambo lazima yatatokea. Kuna wachezaji wataondoka kipindi cha usajili na kuna wachezaji wataingia kipindi cha nini? Cha usajili.
Na Mwenda kuishi mazingira ama kuishi maisha pamoja na Kapombe amekuwa magumu. Yaani Mwenda kuishi pamoja na Kapombe.
No comment, siwezi kulizungumzia hilo kwa sababu sijakaa nao karibu kujua mazingira yao ya
Wewe tumeona mwanzoni Mwenda akilalamika hadi kuondoka Simba Mikoi.
sasa hilo natakiwa uzungumzie wewe, unajua vizuri historia kuliko mimi.
Hii inatupa taswira kwamba ni ngumu Kapombe kwenda Singida.
Unasema wewe unawasemea, lakini kwa sababu wewe unasema una kumbukumbu na unajua huko alikotokea, chukua kipaza zako sauti ya Sanga, waambie watazamaji wako kwamba watu hawezi kukaa.
Pale pamoja.
Lakini mimi siwezi kuwazungumzia kwa sababu sijui undani wao juu ya hilo.
Bana Mikoi, Julio ametema bungo na kusema kwamba kesho Yanga ni ngumu sana kuponya pale Lake Tanganyika Kigoma.
Rejea.
Julio anasema yeye amezoea kuwafunga Yanga, ni ngumu sana kupona kesho pale Lake Tanganyika Kigoma.
Timu ya kwanza kumfunga Mashujaa goli nyingi katika uwanja wake ni Dar es Salaam Young Africans. Mwaka jana kuna mkataba umeingiwa katika kampuni tanzu na wao Mashujaa. Saa 6 kamili kikao kinaisha, saa 10 ya jioni Mashujaa anakwenda kufungwa goli 5 na Dar es Salaam Young Africans.
Yaani kikao kinaisha saa 10?
Kwangu binafsi kwenda kujadili mechi ya Yanga na Mashujaa siwezi kupoteza muda huo.
Kwako binafsi?
Baada ya mechi mwaka jana kwisha, mimi na rafiki yangu katika technical bench la Mashujaa nikampigia simu, imekuwaje, mbona mmefungwa goli nyingi? Alichonijibu, mipira yenu ya Kitanzania na siasa zenu siwezi kuzizungumza. Kilichotokea Mungu ndio mwenye kujua.
Lakini kila kipindi Julio hakuwepo.
Kilichotokea Mungu ndio mwenye.
Julio hakuwepo kwenye safarini. Julio kocha mkuu Mikoi.
Timu iliyofungwa goli 5 na Yanga Kigoma ilikuwa timu gani?
Mashujaa ni ile ile.
Imebadilika jina, management imebadilika.
Ni ile ile, lakini technical bench ni tofauti kwa sababu Julio anaonekana kuwa
Kisoda hakiwezi kuenda kubadilisha ladha ya maji yaliyokuwa ndani. Kisoda hakiwezi kwenda kubadilisha ladha ya maji yaliyokuwa ndani ya nini?
Mechi ngumu Mashujaa, miongoni mwa timu ngumu Mikoi.
She nitafute.
Nikutafute endapo
Kama mechi ngumu nitafute.
Mimi natarajia kuona mechi ngumu sana kesho Mikoi. Yaani mechi ambayo Yanga anaweza.
Mechi ngumu iko leo jioni ndugu yangu, kati ya Dar City kwenye basketball kulikuwa ni mechi ya Yanga na Mashujaa. Yes.
Bana Mikoi, na nyie mnarudi ligi kuu kibabe.
Yes. Tunakwenda kucheza na Pamba. Ni mechi ngumu. Ni mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa. Historia ya Pamba na Simba kila mmoja anajua. Mwaka huu katika ligi mzunguko wa kwanza tumekwenda kupata pointi moja katika uwanja CCM Kirumba mjini Mwanza. Kwanza Pamba ni washindani wa kweli. Unaona namna ambavyo wakiingia kwenye pichi hususan kucheza na Simba wanavyoshindana. Nichukue nafasi hii kupitia ninyi Sanga TV, niwaombe sana mashabiki wa Simba, niwaombe sana wapenzi wa Simba. Kesho kwa umoja wetu, kama tuna dhamira na nia kuna namna ambavyo timu yetu inakwenda kutoa ubingwa wa ligi NBC, basi tuhakikishe kwamba tunakwenda kujaa katika uwanja KMC kwenda kuwa support team. Siku zote huwa anasema moja ya sababu ya spirit ya wachezaji wa Simba, basi wakinyanyua sura zao kuona mashabiki wa Simba wamejaa kwenye nini? Kwenye majukwaa. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki wa Simba, viingilio vimeshatangazwa, chukua tiketi yako. Kesho tukutane kesho kutwa katika uwanja wa KMC kwenda kwa support vijana ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Shukrani sana Mikoi.
Asante sana. Kama